Na mazungumzo walizungumza jana viongozi wengi wa serikali akiwemo naibu rais Rigathi Gachagua pamoja na waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki. Ni vizuri tuko na mhariri mkuu studioni, maana mambo kama haya yalifanyika jana, apate pia kutufahamisha kuhusiana na hayo. Pia kulikuwa na ban ya shisha na tulizungumza hapo awali tukasema Waislamu ndo wengi tunafanya biashara kama hizi, na pia sisi ama Waislamu bila shaka wanakataa ukweli, lakini ndio ukweli huo.
Tuko na mchango mkubwa wa kuharibu baadhi ya watu wengine maisha yao katika uraibu huu.
Naam. Naam. Naam, Khamis Abdallah, salamu alaikum.
Waalaikum salaam warahmatullah.
Karibu sana studio ni Khamis Abdallah.
Nashukuru.
About the yesterday's events, about your story abuse of alcohol and other drugs. What can you say about that fight?
Kwa kweli ukijaribu kuangalia sahii serikali imejaribu kuweka mikakati ya kupunguza na kudhibiti hiyo uuzaji na uraibu kwa ya hizo mihadarati.
Naam.
Na ukiona the reason why the government has done this, kuna ile imekuja kusemekana kuna age, kuna inatoka kuna ile age ama kuna ile generation yenye inaisha. Sawa.
Naam.
So ukijaribu kuangalia kuna ile generation yenye inakuja, generation Z inaitwa generation Z.
Generation Z na.
Kuna hiyo generation wao huwa wasipokaliwa ngumu kwa sasa wanapotea.
Naam.
Na ukijaribu kuangalia hata takwimu inaonyesha baa nyingi sana ziko katika maeneo ya Central, na hiyo ndo inaathirika pakubwa.
Naam.
Sawa. Alafu unakuja kuona kama, if I may take you back,
Naam.
wenzangu, katika miaka za nyuma uliona kuna hata kulikuwa then governor wa Kiambu alikuwa akiteta kuwa baadhi za shule za chekechea zinafungwa kwa sababu watoto hawako.
Naam. Kweli.
Yani imekuwa ni kama watu hata hawana ile inaitwa ile kuteketeza uzazi kwa sababu watu wengi wameingia uraibu.
Naam.
So ndio imekuwa government imeona kuwa ni lazima waanze kudhibiti kwa sasa, so that at least ikuwe kama kuna changes.
Naam.
Nakumbuka hiyo si mara ya kwanza. The issue is one of the challenges yenye government pia naye itaface, will they sustain it? Kwa sababu kumbuka hii si mara ya kwanza imeanzishwa. Kuna ile wakati wa rais aliyepita Uhuru Kenyatta pia naye kulikuwa vita dhidi ya mihadarati.
Naam.
Alafu wakati wa Kibaki pia naye kulikuwa vita dhidi ya Kibaki. So ni challenge kwa sasa. Will they sustain it? Kwa sababu hiyo vita si ati ni vita yenye tunaanza kwa sasa alafu tunalegeza.
Tunatulia.
Ni ile vita inatakana iendelee mpaka dakika ya mwisho. Je, serikali ita sustain? Alafu pia naye kuna ile wale wenye wanahusika kabisa kwa sababu tumeona ma licenses zimekansoliwa nini na nini. There is one thing to cancel those
License.
licenses, but what are you doing to the already people that their life cannot go without your alcohol? They need a rehab. Tuko na rehab nyingi ya kujaribu kutoa hawa watu kuwapeleka pahali fulani.
Naam.
Na pia naye uraibu wa Central, kwa sababu kila maeneo ina uraibu wake. Na Shoaib, lazima tuambiane. Kuna maeneo kama Mombasa, uraibu wake ni dawa ya kulevya. Sawa. Na alafu pia naye kwa sasa pia naye pombe pia naye inaanza kufungua. Alafu pia naye kuna mairungi na mogoka. Hizo zote ni uraibu na shisha. Ukijaribu kuzungumza Mombasa na Waislamu zao uraibu wao ni huo. Na haya tuone serikali inafanya nini kwa
Ya huko ya pwani.
maeneo ya pwani. Naibu rais alikuwa siku chache zilizopita kulikuwa na malumbano akijaribu kusema kulikuwa kuna kikao ya wakuu wa usalama Mombasa kujaribu kuona ni vipi wataanza kudhibiti, kwa sababu pia generation nyingine ni kama haitakuwa.
Naam.
Kwa sababu it will be so sad tukuwe na ile generation yenye hawako. Yani unaona ni watoto tuseme kwa sasa wale wenye wanaathirika zaidi ni wale watoto wa kuanzia 22 years, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Hiyo generation ukicheza tu kuna ile tutakuwa na gap Ya generation. Ni ile ndio kwa maana watu watakuja kushindwa, mbona wazee bado wanafanya kazi? Kwa sababu kuna ile generation yenye wale vijana inatakana wakuwe kazi, lakini hawako kazini.
Naam.
Kwa sababu one, kwa sababu ya uraibu. Two, hawawezi aminika kwa sababu anaweza andikwa leo kazi, kesho atoke. Yani kutakuwa na ile mpaka unaweza pia naye kuna ile hakuna wale wengi wengi katika hiyo generation, kuna wale wenye hawajaanza maisha na hawajaanza familia, na wakianza familia kuna anaweza oa miaka 1, miaka 2 ameacha, ni kupiga starehe zake. Kama ni Muislamu kupiga mairungi. Na pia bahati mbaya zaidi ni kuingia katika unywaji pombe. Ndio serikali maneno ya mairungu pia naye kwa sababu ya siasa na nini na nini, serikali huwa
Haingili.
haitaki kuzungumzia. Basi tuko na viongozi wa kidini.
Mbona tusizungumzie
Juzi nimemsikia Duale ndio kiongozi ambaye pia naye amekuwa anasisitiza mairungi na shisha lazima wapigane na hayo na hizo mihadarati Northeastern, kwa sababu pia naye kwao pia naye ni mairungi na shisha.
pale pale tu.
No, yes, Northeastern ni pale pale. Je, ukikuja Nairobi ni mchanganyiko wa kila kitu, kila kitu
Imechanganya everything. Hii ni Nairobi.
Mimi
kila kitu.
Naam.
nina maoni tofauti ndugu yangu, na nimefurahia vile umeongea vizuri na uko na ile kumbukumbu ya kutoka wale viongozi wa nyuma wakipigania.
Yes.
Mimi yangu nimesema serikali haitawahi faulu na wala haitafaulu. One, serikali inahitaji pesa. At the same time inataka kufunga biashara hii hii inapeana pesa. Naweza nikasema tu ule kule mambo. Sahihi katika uchumi wa Kenya 65% ni ya uraibu ndio inaipatia pesa serikali ya Kenya. Uraibu peke yake ndio unapeana pesa Kenya. Ukifanya research, wao hao serikali wana kampuni kadhaa za kutengeza pombe hii nchi hii. Wanapeana leseni wao wenyewe. Kama unakumbuka kuna kesi moja, kuna kampuni fulani ilifungwa kwa sababu kuna mtu alikataa kutoa ushuru, kama unakumbuka, ikawa kesi nyingi kotini, anadaiwa pesa nyingi sana. Pili, hii pombe ambayo inauzwa huku mitaani inafadhili watu watatu. Tukisabu ya kwanza, serikali wanachukua leseni, serikali kuu, serikali ya kaunti inachukua pesa kwa hawa hawa wenye kuuza pombe haramu. Halafu kuna wale askari ambao wanategemea pale pale kwa security wale wenye kuuza. Unanigeti? Sasa kitambo cha serikali ingie kule chini, tayari ule mwenye kuuza atakuwa anaingia hasara, lakini stoki yake bado anajua hii nikihifadhi mahali fulani bado itanisaidia mahali fulani na kuna mtu fulani atakula. Unaelewa? Mombasa tukizungumza kuhusu pombe, pombe ilikuwa hakuna sana Mombasa, lakini ule ujio wa watu wageni na nini wakafungua mabaa, sasa mabaa ni mengi kuliko skuli. Unaelewa? Mairungi ukitafuna huwezi kumaliza mairungi bila kutafuta kileo. Unaelewa? Hiyo ikubalike wazi, ni kweli. Mtu anatafuta shisha, anatafuta kila kitu. Sasa serikali kama kweli wanataka wao kufunga hii biashara, kwanza wangefunga kampuni zote elfu za pombe kama wanaweza. Wafunge kwanza, tutakase nyumba iwe safi, alafu waangalie ni kampuni gani inaweza kuja kusema hii inauza pombe ambayo kidogo haidhuru mwananchi na hii ni biashara ambayo ni ya mgokaa, lakini tumeilimit hivi. Lakini saa hizi mazee twapigana watu ambao hawana akili bro.
Nini fahamu, kuna ndio unasema hiyo ndio pahali ya mapato ya serikali, ndio kwa maana nilisema ni changamoto kwa serikali, lakini pia naye utakuja kuangalia jukumu moja katika majukumu ya serikali.
Ndio.
Jukumu moja muhimu ya serikali ni kulinda wananchi.
Ndio.
Sawa, inaweza kuwa inataka pesa ndio, but ikifika kiwango ambayo hiyo kutaka pesa ndio watu wanakufa, hiyo kiwango ya kutaka pesa ndio kuna ile generation yenye itakuwa what ni ile mtu unaweza jiuliza kama Kenya, what will we be after 30 years? Kuna ile generation yenye itaenda, wale wenye watakuja itakuwa kivipi? Ndio kwa maana kuna ndio kwa maana unaona serikali naye lazima ipigane na hiyo kitu. Si rahisi kwa sababu pia naye wale wana senti. Si rahisi kwa sababu pia naye kitengo cha usalama kuna baadhi ya maafisa wa usalama pia na they are colluding with ni hawa watu. Ndio kwa maana nimesema ni changamoto, Lakini njia moja ambayo serikali itabidi ifanye ni kusustain hiyo vita, na ikisustain hiyo vita itakuwa ndio haitapotea kabisa, but itakuwa ni itapungua. Kivipi? Kwa sababu kuna zile nini, kuna zile pombe zenye ukienda kila maeneo, sana sana town, mji mkuu, town hapa CBD, huko chini kuna pahali inaitwa Grogo na nini na nini. Kuna ile pombe yenye inaitwa, wanaita nudhu. Nudhu ni ile ukienda na shilingi 10 unapata. So ni ile kama zile joint zitafungwa, itakuwa wale waraibu itakuwa hawana pali ya kwenda. Sasa kama hawana pali ya kwenda na tayari ishaingia katika system, itabidi pia naye, kwa sababu the amount of money that the government uses to rehabilitate one person, that is a lot.
Sana.
Serikali na nini, fahamu nakupa changamoto, nenda Mathare Hospital. Mathare Hospital watu huwa wanaona ni kama ni taasisi ya wale wenye wamepungukiwa na akili, lakini sio hivyo.
Okay.
Kuna kitengo ya kurehabilitate watu wa madawa ya kulevya pale ndani. Kuna kitengo ya kurehabilitate wafanyakazi wa serikali wale wenye wanaharibu kazi yao kwa sababu ya pombe. Sawa. Kuna ile kitengo pia ya wale wenye wanataka ku withdraw kutoka kukula mairungi, pia nayo huwa wako pale ndani, hawatoki, hawafanyi nini, wako pale ndani. So kuna hizo taasisi ambayo pia naye inasaidia pakubwa, but kunini kurehabilitate mtu mmoja mpaka akitoka pale akuwe na clean bill of health si rahisi. Yes, ni kazi ngumu.
Kweli ni kazi ngumu. Nadhani it's a long battle, but serikali itachukua muda kupata kushinda.
Ndio tutafanya hivyo, but wale vijana wenye tayari washaingia iko katika system lazima wapeleke rehabilitation. Ndio kwa maana pia nimesema, ndio kwa maana serikali inachukua madeni.
Sasa
Sasa tukishachukua yale madeni tutalipa na nini tutalipa na pesa gani na watu gani? Kwa sababu wale vijana wenye natakana wakuwe wakifanya kazi ndio tayari washaharibika katika uraibu.
Kuna issue Mombasa inatokea kwa sasa, kwa sababu askari wanaingia paka kule mahali kuitwa Mangweni. Mangweni hizi place ambazo hizi Mnazi Den wanauza pombe zao. Wanasema kwamba walipewa ruhusa na marehemu Kibaki. Alitoa oda, maana Kibaki alikuja Mombasa akaonja mpaka hiyo pombe, akasema hii ni halali, si haramu, kwa sababu imetoka kwenye mti direct na jitio kichote ndani. Lakini sasa Mombasa kule ukipata mwenye kuuza mnazi lazima aongeze na hizi pombe nyingine hizi fake fake hizi chang'aa na nini hizo wanachanganya. Sasa ile operation inafanywa, bora tu onekana uza mnazi, wewe pia utabebwa. Wakawa wana challenge, kwa nini muuzaji mgokaa atoe mgokaa Meru aulete mpaka Mombasa auze, isemekana hiyo ni cash crop? How come sisi wa pwani tunauza pombe hii ya mnazi pamoja na matingasi sijui na pombe gani pia hii ni kwa miti, mbona tuambiwa hii ni haramu? Hapo kuna vita.
Ndio kwa maana tusijaribu kuangalia, tukijaribu kuangalia hii pia naye tuko na ile kitu Jumuiya ya Afrika Mashariki. Katika hiyo Jumuiya ya Afrika Mashariki wajua kuna baadhi za sheria pia nayo tunakwaruzana na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Katika nyingi katika mataifa ya jumuiya hiyo katika sheria zao wanasema mairungi ni haramu. Mairungi ni it is being classified as a drug. Kenya imekuwa mairungi ni cash crop.
Cash crop.
So pia naye kuna mkwaruzano. Hiyo mkwaruzano kwa bahati nzuri ama kwa bahati mbaya ni kwa sababu ya inaitwaje, kwa sababu ya political. It is all about political.
Ndio.
Angalia hiyo mmea inatoka wapi? Na hiyo pale penye inatoka kuna nini, ni hiyo pale penye inatoka ni sehemu gani? Central.
Kweli.
Na kura nyingi iko wapi?
Huko.
Central.
So ni ile baadhi, kuna ile baadhi ya lazima tutaenda polepole na tujaribu kuisanitize ionekane si kitu ya maana. But pia nayo ukijaribu kuangalia wale wenye wanakula mairungi, jaribu kuangalia meno inaharibika.
Kabisa.
Jaribu kuangalia ndoa inayumba yumba. Jaribu kuangalia, so iko na ripple effect katika mwili wako.
Ndio.
Na katika na masuala ya mnazi, ndio kwa maana umeona pia naye serikali imejaribu kutoa nini, kutoa mwongozo.
Kama ni maeneo ya burudani kama bar, club na nini, kuna wakati wake.
Naam.
Ukipitisha hiyo nyakati itakuwa nini.
Unakamatwa.
So kuna zile sheria ambayo imejaribu kuwekwa kudhibiti pia naye maeneo in quote ambayo inasemekana ni halali in quotes, pia naye kuna ile sheria ambayo inawadhibiti. Yeah.
Haya, nadhani mambo hayo ya uraibu wa pombe pamoja na vita dhidi ya dawa za kulevya tutakamilishia hapo kwa sasa. Wakati hauturuhusu kuendelea kutoka pale. Naam, kuna hii G7 strategy launch ambayo inaendelea bila shaka hapa Nairobi. Rais William Ruto tayari yuko pale. Hii ni bila shaka inaleta pamoja magavana 7 kutoka kaunti tofauti tofauti. Hao ni magavana wanawake, akiwemo gavana chair wa COG Anne Waiguru, gavana wa Nakuru Susan Kihika, gavana wa Machakos Wavinya Ndeti, gavana wa Kwale Fatma Achani na gavana wa Meru Kawira Mwangaza pamoja na gavana wa Embu ambaye ni Cecily Mbarire. Let's listen in kwa dakika chache alafu turejee katika awamu nyingine ya Dau la Iqra.
Na kuwapatia vyeo katika vyama. Mnajua mkitupatia kazi sisi kama kina mama, as we are always there to deliver, kwa sababu ile kazi tuko nayo sisi ni kazi ya kufanyia Wakenya na ile ingine ni kazi ya nyumbani kwetu. Sisi hatuna mambo mingi, kazi ni mbili. Kwa hivyo akina mama wakisapotiwa, tutaweza kuendelea vizuri, and we will support women empowerment in economic, social and political sphere. Na tukifanya hivyo sisi wote pamoja tutaweza kuendelea. We will also, we as G7 and even our political parties and our president here, we will promote policies that will drive women inclusion in business, education, and leadership education. We are not just looking at politics. We have to look at business, education, and leadership opportunities. Tukiweka kina mama kwa hiyo mikakati yote tutaweza kuendelea vizuri. Na nimalizie na kusema, never apologize for being a woman and a powerful woman. Each time a woman stands up for herself, she stands up for all the women. Embrace confidence whenever you go. A confident woman is a beautiful woman. Asante.
Haya, hiyo ni launch ya G7 na ni magavana 7 wa kina mama. Khamis Abdallah kama hariri mkuu, what's going on there?
Yeah, ni kujaribu kuweka uhamasisho kwa wanawake. Sasa ukiona katika siku kadhaa zilizopita waziri wa jinsia Aisha Jumwa alikuwa akikutana na makundi tofauti tofauti kujaribu kuchukua fikra yao kuhusiana na two-thirds gender rule.
Naam. Naam.
Nakumbuka it is an elusive thing kwa sababu imekaa for more than 10 years na katiba imesema lazima not one of the eight agenda, not one of the eight agenda in government ikuwe ni one gender, ni two thirds gender.
Gender rule.
So haijawahi faulu wakati wa Uhuru Kenyatta, na sasa pia naye kuna changamoto imekuwa for this is one of the clause yenye haijawahi tekelezwa kikamilifu katika, kwa sababu ina changamoto zake, kwa sababu kama katiba yenyewe inasema not the same, not people of the same gender ya two thirds tuseme kama parliament, how do you work around that to make sure katika National Assembly, ndio katika Senate wamejaribu, but katika National Assembly all these MPs, nominated MPs, women rep, lakini bado hawajafikia ile malengo ya two third. So ukiangalia katika hiyo upande nyingine, the parliament is unconstitutional because haijaenda kulingana na ile mwelekeo yenye katiba inasema imetoa.
Katiba imetoa kweli kabisa.
Ukijaribu kuangalia idadi ya wanaume ni wengi katika parliament ukilinganisha na idadi ya wanawake katika.
Kabisa.
So imekuwa ni kama conundrum, yani ile Ni ile wanasiasa wanashindwa, how can we attain two-thirds gender rule, hasa hasa katika representation? Sawa, kwa sababu representation, that is where the people are going to elect their leaders. Ukijaribu kuangalia, tuseme katika nini ya magavana, katika the circle of magavana tuko na 47 governors. Katika 47 governors tuko na 7 governors ambayo ni wanawake. That is an increase from the previous
Naam.
regimes. Kuna wakati ilikuwa mwenda zake Joyce Laboso alikuwa governor. Those were the pioneers of women governors. Tulikuwa na Charity Ngilu. Walikuwa, I think wakati ya Charity Ngilu walikuwa wawili ama watatu.
Wawili, naam.
Yes. Kwa sasa imekuwa ni saba.
Mm.
An improvement.
That is a plus. But pia naye changamoto ilikuwa ni deputy governors kwa wanaume. Nani ako deputy governor wake ni mwanamke? Tuseme in that 47 counties minus 7, wale ni tayari inaongozwa na wanawake.
Na wanawake.
So katika hiyo 47, hiyo 40 governors ambao ni wanaume, haya, wangapi wako na deputy wao
40.
Mm.
ni wanawake?
Wanawake.
Kwa sababu si governor ni mwanaume. Wangapi wako na deputy wao ni wanawake? So ni ile ilikuwa inatarajiwa kabla tuende katika hiyo uchaguzi, na pia naye watu walikuwa wanatarajia running mate wa president by then, kama bado ndio president anapiga nini yao.
Naam.
So running mate ya president, cause ingekuwa angetuonyesha running mate wa president ilikuwa by then watu walikuwa wanadhani itakuwa ni mwanamke, sawa?
Ah.
Na sana sana watu walikuwa wanaona ni Anne Waiguru, inawezekana ni yeye atakuwa running mate, but to our shock ikakuwa ni mwanamume.
Mm.
Naam.
Haya, so pia naye unajaribu pia kuona wakati yenye rais alikuwa akitoa manifesto yake akisema pia naye cabinet yake itakuwa 50-50 yeah, women 50 men.
Naam.
So ukiangalia katika hiyo namba je, alifanikiwa kuweka 50-50?
Ah.
The answer is no.
No, yes.
So unajua ni kitu pia naye inakuwa na siasa na inakuwa ni ngumu kui implement hiyo nini, hiyo two third gender rule, but iko katika katiba, ni one of the clauses yenye imekuwa shida kutekeleza.
Naam.
Yes, na hapa ndo balaa iko.
Na hapo ndo balaa huanzia. Naam. Tuondoke kutoka kwa hapo, Khamis, tuzame katika BPS ama Budget Policy Statement ambayo ilikuwa tuzungumzie leo. Kwa sababu ya wakati tuzame kwa haraka, Khamis, tupate kumalizia hii. Budget ya mwaka huu, mwaka 2024, mwaka 2023 ama 2025 unakaa vipi?
Hiyo wakati tayari wajua process ya budget ishaanza. Hiyo budget policy statement sasa, hiyo ndio inatupatia mwelekeo ya jinsi budget itakuwa. Hiyo ni budget policy statement, ni sera ya bajeti ya mwaka 2024 2025.
Naam. Yes.
So katika hiyo policy yenye wabunge sasa wana discuss, cause ilipelekwa bunge tarehe 14th February, cause kulingana na taratibu inatakana before 15th ama 14th hapo February lazima CS apeleke budget policy statement, na pia naye all accounting officers of ya hiyo taasisi tatu, that is parliament, that is executive and judiciary, na pia naye office of the auditor general pia naye anapeleka nini, anapeleka policy yake.
Naam. Naam. Naam.
So kila wakishapeleka bunge, kila nini, kila idara itaitwa na kamati tofauti, watadefend nini yao, watadefend nini ile proposal yao. Na hiyo imeanza way back, way back. Unajua tukimaliza awamu ya bajeti ya mwaka huu, nini, awamu ya pili au awamu ya bajeti ya mwaka nyingine pia inaanza by that particular time. So hiyo nini, hiyo mwelekeo ni ndefu, na kwa sababu ya muda hatuwezi angalia kwa undani, lakini tukiangalia kuhusiana na budget policy statement ni tutakuwa na nini, bajeti yetu ni trilioni 2.5.
Naam.
Sawa. Katika hiyo trilioni 2.5, utawala, that is the executive arm of government, ndio inapata the bigger chunk, itapata trilioni 2.4 kwa sababu that is where all activities are taking place, executive.
Naam.
So executive Imeongezeka, bajeti yake imeongezeka na bilioni 50. Sawa. Alafu parliament bajeti yake kama parliament sahii bajeti yake ni 4.3 billion. Imeongezeka na 2 billion. Ukiangalia katika bajeti ya last year ya 2023 2024, parliament ilipata 41 billion. This time imepatiwa 43 billion. Judiciary imeongezeka na kitu kama milioni kadhaa, si pesa nyingi, si pesa nyingi.
Naam.
But all in all, kuna pia naye pesa zenye zimetengwa katika ya county government.
Naam.
County government imewekewa 48 billion. 48 billion, 48 billion. Alafu pia naye equalization fund, tumai mna nini, equalization fund imewekwa 3 billion.
Naam.
Alafu kuna ile debt and management strategy projection fiscal
Deficit.
deficit ni ya 7 ni ya 73 703 billion.
Naam.
So ni ile tayari bajeti imetoka, so ni kuangalia sasa katika hiyo bajeti ni wizara gani inapata nini.
Naam.
Sawa. Tuseme kama nini, the State Department of Cabinet Affairs, tuko na State House. State House watapokea bilioni 7 katika nini yao yote, katika bajeti yao ya mwaka mzima ni bilioni 7. So hiyo bilioni 7 kuna ile imewekwa, hii ni ya kufanya kitu fulani, hii ni ya kufanya kitu fulani, travels pia na kila kitu ziko hapo humo ndani.
Lakini zote ziko, naam, lakini zote ziko chini ya executive ile 2.2 trillion.
Yeah. Yes, hiyo iko katika hiyo 2.4 ya executive.
2.4 ya executive, sivyo?
So katika executive sasa ndo kuna kitu inaitwa vote. Vote ni ile sasa ni kila ministry, kwa sababu kumbuka wizara ziko mbali, ziko nyingi. Kuna kitu inaitwa vote na kuna vote code. Sawa. So hiyo vote code, nakumbuka tutakuwa na pia serikali italeta supplementary estimate, na supplementary budget, itataka kuomba pesa zaidi na nini na nini.
Budget, yes.
So katika kila vote kuna ile pesa yenye inawekwa.
Naam.
Sawa. So kama ni nini, kama ni Department of Correctional Service, kuna ile pesa yenye itapatiwa ya prison service ni 32 billion, lakini all in all correctional service inapata 35 billion.
Naam. Naam.
Sawa.
Naam.
Alafu kuna immigration. Immigration itapata 10 billion. So katika hiyo 10 billion kuna ile under hiyo department za immigration tuko na population management, tuko na, yani kuna department nyingi.
Yes. Naam.
Foreign affairs inapata 20 billion. Alafu kuna ile state of diaspora. So kuna foreign affairs na kuna state of diaspora. Senti zao ni tofauti. State of diaspora imetengewa 1.2 billion.
Naam.
Na ile kitu ile nini, wizara yenye itachukua senti zaidi ni education.
Naam.
Na alafu State Department of Higher Education and Research, alafu kuna pia naye Department of Technical nini, unajua. So zile ndio baadhi za wizara ambayo itachukua senti nyingi sana. Yes.
Large chunk of
Of the budget.
the budget. Alafu Hamis, labda ukiangalia kulingana na ulivyozungumza na judiciary, ile mazungumzo walikuwa naye na Rais Uhuru Kenyatta ukiongozwa na Martha Koome na Rais William Ruto kunradhi, wakazungumza bajeti yao last year ilikuwa 22.99 billion.
Yes.
Bajeti yao this year imeongezwa vipi? Maana walikuwa wameahidiwa kwamba wangeongezwa
Unajua yao ya last year ilikuwa ni 22.9 billion.
0.9 billion, yes.
So sasa hizi wamepata ni 23.6 billion.
Sasa ilikuwa
So wameongezewa na milioni kadhaa. Sawa?
naam.
Na milioni kadhaa. Sasa ni ile ni jukumu letu tuangalie nini, pia katiba inasemaje kuhusiana na funding ya judiciary.
Judiciary, yes.
So inasemekana funding ya judiciary itatoka katika consolidated fund. Na ikitoka katika consolidated fund kuna ile asilimia ambayo inatakana ikue kabisa ni ya judiciary. So lazima tuangalie ni hiyo cent, is it Is it the money yenye iende katika hiyo judiciary? Ni hiyo pesa yenye katiba inasema katika judiciary fund? Because unakumbuka wakati yenye rais aliingia mamlakani, he gave effect to the operationalization of judiciary fund.
Judiciary.
Sawa, na judiciary fund inatoka katika mfuko rasmi ya serikali.
Ya serikali.
So ni ile hiyo pesa inaenda katika mfuko ya serikali. Na haya pia naye tunaangalia majukumu yao na senti zile zenye wamepewa inaambatana, kwa sababu pia one of the reasons yenye Wakenya wanalalamika sana, na pia naye rais alikuwa akizungumza sana, na pia naye ukijaribu kuangalia JSC, Judicial Service Commission, huwa wanazungumza sana ni kuhusiana na idadi na mirindiko ya kesi mahakamani.
Wanapewa. Naam. So angalia parliament wameongeza kwa takriban last year zilikuwa 40.4 billion.
Yes.
Ila hii ya last year.
Yes.
This year wameongeza takriban bilioni 3 juu.
Ya bilioni 3 juu.
Sasa imagine now judiciary wameongeza milioni kadhaa ulivyosema.
Ehe.
Bunge bilioni 3.
Ehe.
Khamis Abdallah. Hatudhulumu judiciary.
Kulingana na mimi na wewe ni ile tunaangalia, okay, tuangalie utendakazi. Kwa sababu kwanza tuangalie majukumu. Majukumu ya judiciary, ukiangalia katika katiba inasema nini, their powers is derived from the people.
Yes.
Haya, ukikuja kuangalia majukumu ya parliament ni yani they represent the people. Na ukiangalia one of the aspect of representation pia naye ni to participate in budget making, in budget making.
Naam, naam.
Kawaida kama vile sijui inaweza kuwa right or wrong, na fahamu atatusaidia. Kuna ile Waswahili wanasema mwenye anagawa hajipunji.
Yeah,
Yes.
Sasa juu wanagawa,
hiyo hiyo.
Yes.
wajipatie mingi.
Yeah.
Yes. So ni ile si ni wewe ndio unagawa, kwa sababu sasa majukumu katika katiba, majukumu yao ni kuhakikisha wizara gani ni wao ndio wanatoa budget.
Naam.
Sawa? Wao ndio kuna ile allocation and reallocation.
Naam.
So wao ndio wana, do you expect really wao wajipunje?
Ukienda hiyo angle na kweli ina make sense.
So okay. So tuangalie ni nini ndio inafanya mpaka wamejiongezea hiyo bilioni yote.
Naam.
How can they tell us wamejiongezea hiyo bilioni zote? Na pia naye tunajaribu kuangalia hiyo upande nyingine, what is the rationale ya kuongezea milioni kadhaa idara ya mahakama? Kwa sababu mahakama ndio our last line of defense ya ku keep check and balance.
Bana. Yes.
So wale
Ndio wange deserve more.
hata yenyewe katiba inasema their salary cannot be reviewed to their disadvantage. That means the judges inabaki hapo,
Inabaki hapo ama iongezwe.
daima isiende chini, iende juu. So ukipatia Judicial Service Commission hiyo pesa na unataka uandike wafanyakazi, unataka wafanye nini? Na tukiangalia uchumi wa sasa, kuna tax nyingi watu wanakatwa tax nyingi.
Naam.
So does it mean salary ya judicial officer si inaenda chini?
Inaenda chini.
Because ukimwongezea house allowance, si salary yake imeenda chini?
Imeenda chini.
So na sahii badala ya kumwongeza
Umkate.
umkate, alafu tena unakuja unampatia milioni kadhaa, hiyo ni ya kuunda mahakama mpya, ama hiyo ni ya kununulia majaji gari, ama hiyo ni ya kufacilitate majaji, ama hiyo ni ya kuwaajiri majaji wapya. Kwa sababu tukijaribu kuangalia 6, tuseme wameongezwa na 6 na 600 million.
600 million.
600 million ni ya one year. Hiyo 600 million itafanya nini?
Swali nzuri.
Yes. Na wabunge wamejiongeza hiyo 3 billion.
Ambalo wangefaa kujibu. 3 billion bana.
Hiyo 3 billion ni majukumu yake, hiyo ni ya nini? Kwa sababu kama ni salary, ni kujiongezea salary ama ni nini? Kwa sababu salary, I think and I stand to be guided.
Bas. Naam.
Salary imebaki pale pale unless ni marupurupu na maallowance.
Naam. Na ma allowances. Yes.
Yes.
Naam, shukrani sana kwa hilo Khamis Abdallah kwa sababu ya wakati. Fahamu Kazungu, tukimalizia inshallah.
Naam, naam.
Kauli ya mwisho.
Naja kwa wale mama zangu ambao wanapigania ile gender. Sinaona kuna ile mkutano, wajiongeze, wapendane.
Naam. Naam.
Mswada huu ushaangushwa mara nyingi sana, haufuatwi kwa sababu wao wenyewe hawapendani. Ushaona?
Naam.
Lakini wakitaka ili faulu zaidi, unaona, katika Hii mambo ya gender equality, sijui third gender unahitaji hiyo, mpaka washirikiane kisiasa, kikazi, kwa kila jambo.
Two third gender rule.
Mama yetu alipigwa vita sana Mwangaza. Hii ni funzo kwa wengine, washirikiane wawe kitu kimoja, la sivyo watapunguzwa badala ya kuongezwa.
Naam Hamis, kumalizia inshallah kauli ya mwisho.
Kauli ya mwisho ni ningependa kutofautiana na Kazungu. Ni unajua kama ni representation ni lazima, kwa sababu itakuwa ni vigumu kama vile tukienda na argument ya Kazungu is that kama mwanamke ameingia ametuhumiwa na ufisadi, does it mean asichunguzwe kwa sababu ni mwanamke?
Asiondolewe, lazima achunguzwe.
So ni ile tuangalie ni is society ready? And I think as we are moving towards to the future ya 2023, ya 2027, 2020, those years, subsequent years za elections, I think tulianza na magavana wengi. Sasa idadi ya magavana inaongezeka na idadi ya baadhi ya constituency yenye ilikuwa hawapigii mwanamke kura pia washaipigia mwanamke kura.
Kura.
A case point ni ule the first female member of parliament from I think Garissa County and your sahi Sofia Abdi Nur, hata kama alipoteza kiti mwaka huu, but the last election alipata, kwa sababu Sofia alimshinda huyu former deputy Farah Maalim.
Alipata.
Na sasa yeye alishinda Farah Maalim na this time pia Farah Maalim alimshinda, so akamshinda.
Akamshinda.
So ni ile inatuonyesha wazi katika ushindani wa kisiasa wanawake wanaweza, lakini ni ile tu uoga waweke kando na wajue kabisa ukiingia siasa ni siasa.
Ni siasa.
Angalia
Si ma feelings.
vile rais wa Tanzania anapofanya siasa yake, ndio anatekeleza majukumu yake, lakini akijaribu kama ni wakati wa kuingia siasani pia anachapa siasa yake.
Chapa siasa. Naam, shukrani sana kwenu Khamis Abdallah. Tulikuwa na Heri Kazungu. Tumefika tamati ya kipindi cha DAU la IQRA, msikilizaji, hadi siku ya Jumatatu tunakuacha na assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zidi kuwa nasi.